Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. So I'm just here because this is just an update of the video I did last week. Yeah, it was last week. So if you are working in Gulf, you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727 846 930. That is my number. So I just want to thank the Lucky Mum family. God bless you so much, because guys, huwa mnanisupport sana na mmesimama na mimi anytime ninakuja hapa kuwaelezea shida, you are there to help, ready to help. So nataka kuambia wale watu wageni pia wanajoin wa the Lucky Mum family. In this space we just make a world a better place for everyone. That is our aim, to make the world a better place for everyone. So where are you getting me from? Pine kabisa anasema hi mom, hi, how are you? Hey, kwani watu wameingia aje haraka hivi? Ama ni mshene tu inakuanga tamu? Hii mshene lazima tuiongee tukifunzana. Metro na mama anasema sure. So nimeleta hii issue ama hii topic kwa sababu nataka watu waanze kujipenda. Watu wajipende na wajue mipaka. Ann Millicent anasema live from Saudi Arabia, Dammam. Pauline Mtunga anasema hi. Najua watu wapendangi nikisoma comments, but if you are in a hurry you can just follow the link usikize hiyo story. But nilikuwa nasema kuna msichana bado tu ako kwa hiyo nyumba, na hao wazee wa nyumba saa zingine wanaweza kuwa hujawahi kaa na wao kwa nyumba, lakini wakiingia wanapewa mshene yenye inakuletea shida. Aha, pini yako Medina, Mama Kevi, hi, how are you? Aha, Flora anasema pole sana, Mungu yuko, tuyapitia, but in God first. Farida Wale anasema hi mom, hi, how are you? Imagine ndio kitambo upate. Diana Dis from Kenya live, thank you. Kenya is my lovely home. That is my lovely country. Kuna hao wazee Waititu ni hao wazee wenye wasichana wa Gulf wanawafanyia kazi, wale mababa wa nyumba, wale matajiri. Sometimes ni vizuri afadhali ujifanye mkali, wasikuzoee, wasikukaribie, so that u create your distance, u create distance, wasikuzoee. Unajua kuna wababa wanapenda kuzoea mashagala. Saa zingine unapata mtu anakuja umeweka earphones kwa masikio na yeye anachukua anaweka sikio lingine, which is not okay. So huyu msichana yeye amekuwa akifanya kazi na walikuwa na kutoka watoto na mama, baba, kila mtu anasema huyu msichana ananuka, ananuka. Na ninataka kuambia wale watu wageni wanaingia Gulf, unaingia Saudi Arabia for the first time, kunuka ni kawaida. Kunuka ni kawaida, ni kama salamu tu. Ukiambiwa unanuka ni kama tu mtu amekusalimia. Farida, I'm fine. Mama, nakupata nikiwa Saudi Riyadh. Thank you. So hii mambo ya kunuka, huyu msichana walishinda wakimwambia kila saa ananuka, ananuka, saa anashindwa anzie wapi. Let me switch off this phone first. Sasa mzee akakuja siku moja akamwambia, mbona huwa unanuka, mbona uogi? Ama wewe unyoangi? It is up there. Kasheri Mpenda Rubi is watching from Saudi Jeddah. You are welcome.
Sasa huyu mwanaume akamwambia, mbona uogi? Kwa nini uogi? Mbona ama ni unyoi ama ni nywele unyoi? Like nywele sio ya kichwa, lakini alikuwa anamaanisha tu ya makwapa au private parts. Akamwambia mbona unyoi? Sasa akamsukuma kwenda kwa bafu. Like alikuwa karibu, alikuwa anasema vile alikuwa anaeleza ni kama alikuwa anafanya usafi hapo karibu na bafu. Huyo mzee akamsukuma kwenda kwa bafu mara moja, akafunga mlango. Ndiye akamuinua t-shirt juu akamwambia inua mikono juu, inua mikono juu, leo nitakunyoa kama hujui kunyoa. Kwa nini unaleta harufu mbaya kwa nyumba yetu? Olamide anasema good afternoon. Ana anasema hello mom, tuned in from Al-Qasim Domitila Minjida, Saudi Arabia, kwetu kwema kabisa. Peter Omari, hello Lucky Mom, hello. So akamwambia inua. Akapata msichana amenyoa, akamwambia toa ya chini, toa ya chini, nataka nitakunyoa mimi mwenyewe. La, hiyo ni embarrassment. Hiyo ni embarrassment. Sarah Kwambo working from Lebanon, Beirut. Love you mami, thank you. Mother Mkokoti, hello. Pili anasema mimi leo nimechomoa macho Waititu akisema nimfanyie massage. Ametoka mbio. Heri niwe sura mbaya, nikifika Kenya nitarudisha sura yangu. Be blessed mom. Thank you. Congratulations. Toa macho kama ya Lucky Mom, inakaa tochi. Inakaa tochi yenye haitoi mwangaza lakini ni mbaya. Ukiangalia unasema hapa sitakaribia. Hapa sitaka. Unatoa macho ni kama una imagine sasa ile kama hawa teenagers wa kugrow, mtu ameshaambiwa usitongozwe. So unapita like una imagine kila mtu anataka kukutongoza. Hiyo ndio hivyo ndio unafaa kuishi kwa hiyo nyumba. Like unaona ni kama huyu mtu anataka kunitongoza, unakuwa mkali. Unakuwa mkali kabisa, hawatakuwa wanakukaribia. Damaris anasema hao watu ndio wachafu sana. Huyo mtu mwenye anakufanyia hizi vitu zote aogangi, ye mwenyewe ni spray. Anajispray chwa, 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 chwa. Lakini wanataka kutufanya, kutuembarrass, wanatuhumiliate. Unakaa kwa behind the curtains, vitu zenye zinafanyikanga huko sio vitu za kawaida. Ana John anasema eti alitoa macho akatoroka. Hivyo ndio hivyo, kutoa macho ndio dawa. Ani mimi sasa naitwa paka juu ya kukaa sura ngumu, na nimekubali tu vijana wa huyu mama ni wa macho sana. Huko hakuna sheria la kimamu. Kuko na sheria lakini nani atakutetea? Vitu zote zina happen behind the scenes. Uko kwa nyumba umefungiwa, hakuna una la kusema. Ni kazi unachapa. Mtu akitaka kukutekea advantage anakutekea advantage. Watu wanyoe makwapa na uko kwingine, imagine joto ya huko Gulf ikupate ukikaa hivyo. Hiyo sweat. Kwani wao wenyewe wao wananyoanga. Saa zingine unajua ndio nilikuwa naambia watu. Ni kweli watu wana sweat. Na kweli ni vizuri watu pia waoge. Tusiseme watu wasioge, watu waoge. Welcome back. Watu wasioge, watu waoge. Kama una hiyo marashi ya kupaka makwapa, chukua ndimu kama hii. Kata ndimu, nyoa makwapa, sugua hapa hivi na ndimu. Ili msiseme hii nilikuwa nasugua nayo, hii ni yangu nilikuwa nakula. Watu wanyoe makwapa kwa sababu ni kama itakuja kuleta shida. Huyo msichana alikuwa amenyoa, lakini huyo mwanaume alikuwa anamuhumiliate. Na ukiona mwanaume anakufanyia hivyo, jua ni vitu zenye anapata, ni zile mshena anapata kutoka kwa bibi yake. Au wanawake saa zingine wasipokupenda wanaweza kuwekelea kitu chochote. Eunice Kemta anasema from Riyadh watching you mama, huku ni sawa, ni Mungu anatuongoza kabisa. Ngai, kuna watu wananyolewa makwapa, kuna wengine wenye wanafanyanga sijui ni sacrifice gani watakunyoa. Kuna watu wamenyolewa nyolewa, lakini mbona mwanaume by the time mwanaume anakuja kukushika kusukua, akwambie inua mikono juu, toa hiyo longi ni kunyoe. Huyo ni mtu amekuzoea. Pointi yangu nimekuja hapa kusema watu wakuwe wakali. Hawa watu hawaogi hapa, watu maliza 2 months ndio wanaoga, alafu kadama unaoga kila siku, harufu ipatikani ni wewe. Aki Mungu tusaidie.
Mimi yangu nikuje sijai pewa wembe, so utanyoa na nini? Sasa mimi nitakuletea wembe, si unalipa mshahara? Kwani si personal hygiene ni ya muhimu? Kwani si utapeana pesa yako uletewe? Hilda anasema exactly, mimi kwangu hata hawajai brush meno since I came here, nikujimwagia maji tu. Pia spirit ukipata spirit ukipata paka makwapa utakuwa fresh the whole day. Aki la mamu, hiyo ni nini? Kuna ule mtu anasema utapata wembe wapi? Wacha mchezo, sio wembe peke yake inanyoa. Omba Bikreza, waambie wakuletee, hata kama hujui kuongea ni gani, waambie kitu ya kunyoa hapa hivi, hata kama utafanya science. Usikuje kuletewa aibu. Watu wana sweat is normal. Wewe unafanya kazi una sweat, kunuka kawaida. Mimi nilikuwa naogeshwa siku 3. Yaani mara 3 kwa siku. Mpaka saa zingine nilikuwa naenda kwa bafu, mimi nakaa kando na maji inamwagika na mimi siogi narudi. Juu amesikia maji inamwagika inamwagika, anasema ah, now fresh, now fresh. Na hakuna kitu kama hiyo. Ninunuliwa perfume ya strawberry kujispray, nikaulizwa kwani choo imeblock hivyo. Ndio nilitupa na vitu za kupewa ama kubaiwa na wao, nikasema zi. Wanakununulia vitu mbaya yenye, lakini kuna wenye wananunua zenye fresh. Usipongoja fresh, tafuta ndimu, hizo ndimu zimejaa kwa hiyo nyumba. Nyoa makwapa, jipaka pake. Lakini hiyo mzee alifanya vibaya. Kusema ukweli, huyo mzee alifanya vibaya. Lois Wairisha anasema hi like mom Wambaje tuned from South Kingdom Riyadh. Si wanatupea Pikreza, utanyolewa. Utanyolewa aje na unapewa every month? Si kama mtu watu wanapewa Bikreza. Hii imekuwa kadoli. Hii imekuwa forest yake. Sasa unaona hao ni wachokozi wenye kama unyoi tafuta Bikreza. Wacha mchezo, wache kuleta jadung karibu na wewe. Beatrice anasema good afternoon like mom Debra, watching you from hapa ako hapa. May God continue blessing you mom. Thank you so much. Esther anasema mimi huwa naambiwa nanuka hata kama ndio natokea bafu. Na ujue walinunulia Gillette ya mwaka mzima. Hata hivyo nashukuru Mungu hawajai niguza. Amina. Nashukuru Mungu sinanga nywele makwapa. Ah, like mom, sheria ya huku mbali hivyo. Hao watu wanaweza kukuhumiliate mbaya sana. Hao watu wako na tabia mbaya sana. Ukiona mzee anakukujia, ndio maana nilikuwa nasema watu wa set rules ya kukua wakali. Toa macho, toa macho ikusaidie. Toa macho yako ikusaidie, acha kuzoeana na hao watu. Kwa sababu sasa wanatuaibisha. Sisi tuko na watu wetu wanatutegemea nyumbani, lakini unafika mahali mtu anakudharalisha mpaka unajidharau. Unadhani wewe ndio uko na mistake, but wewe ni mtu mwenye maana sana kwa sababu alikulipia pesa akakununua ukaenda kumfanyia kazi. Cyrus anasema cleanness next to God. Huyu ni mtu anaoga kila siku. Hii ni kutaka kuambia tu watu kuwa Mwarabu akianza kukukataa, bibi yake akianza kukukataa, watoto wanaweza kukufanya ujichukie na uko sawa. Si ati ni kunuka unanuka, hawakutaki. Mimi wakati walikuwa nakula naambiwa niende nikae kwa room yangu nisiwalipie appetite. But sasa ndio ninatumianga hiyo chance ku encourage mtu. Ukiambiwa unanuka, hiyo ni salamu. Hiyo ni salamu like vile unaweza amka ubrush meno. Hiyo ni kitu ya kawaida na sio kitu inafaa kukushtua, lakini mtu asikuje kwako kukunyoa. Hizo vitu zingine zote watazisema, watafanya, lakini mtu asikuje karibu na wewe, mtu asikukaribie. Kevin Andiva Blessing anasema mimi walikuwa wananinyoa usiku kama nimelala kwa hizi. Walikuwa wanakunyoa wapi? Kichwa ama makwapa? Watu wanapitianga mambo mingi chini ya maji lakini huwezi jua. Watu wetu wanakapitia. Yaani mzazi kama mimi na mke na watoto ya watoto wangu ninyolewe. Hehe. Huyu ni Miriam anasema unanyolewa vizuri sana. Unanyolewa tena vizuri sana. Metro anasema cleanness is next to godliness. As much as pia tunafunzana watu wafanye usafi, lakini mama hao watu hawaeleweki. Unataka Unataka na moods zako unawanyamazia, unawaongelesha ukipita, yani wasikuelewe, ndio msizoeane kabisa. We, mi nilikuwa natoka napata mzee amenioshea nguo mpaka panti. Vile niliuliza huyo mzee macho na kujamu akawacha. Akai. Akai. Ona huyu anasema lazima amekuwa smart. Unaenda mpaka Jadonga na kufulia manguo. Mpaka number 1. Mira anasema Mungu atusaidie juu mimi naweza toka barabara nipige nduru kubwa. Mimi walikuwa wananinyoa sehemu za siri kama nimelala wa huko hapana. Guy, kumaanisha hivyo ni kitu serious hivyo sasa. Magi anasema kunuka ni national anthem ya Saudi. Vile unaweza sema Mungu nguvu yetu. Kama sisi tuko na national anthem yetu Kenya. By the way, that is a national anthem. Mimi nilikataa mzee nikaanza kuambiwa nanuka na mzee akinipata every time. Lea mavi kwa Yesu. Hawa watu wanakaa wa maajabu aje. Like mom, mimi nilikosana na bosi wangu nikampigia nduru, we sahi aniongeleshi but niwapikie. Wembe unaitwa mwozi wa kununulia ni salamu tumezoea kufuliwa nguo na hiyo wa. So vile alikataa sifuliwe nguo ndio sasa watoto wakaanza kusema ananuka. Au watu watakutafutia. Na watu wame maybe saa zingine alikuwa anataka supu ya nguo yako. Maybe alikuwa anataka supu ya nguo yako na wewe hujui. Lakini kuna vitu zingine hazieleweki. By the way, leo nimekuwa kwa show na nikasikia mambo makali makali. Namba 1 yako inapotea, hujui inaenda wapi. Na huna mtu wa kuuliza, na ulikuwa umeiweka mahali unaiona. Kuna vitu zenye zingine zinafanyika hazieleweki. Mimi baba niende uniulize kama nanyoanga. Mimi baba ndio ananiuliza kama nanyoanga. Akai. Mimi nilinyolewanga hadi nywele za chini walai. Madam Fatuma alikuwa chizi. Madam, kwani Madam Fatuma ndiye huyo madam wako ndiye alikuwa anakunyoa? Guy. Grace Dana, mambo mam. By the way, I'm just nilileta hii topic kwa sababu huyo msichana alifanyiwa last week, then nikasema ebu nikuje niongee na watu wa The Lucky Mum Family. Do these things happen? We can see from the comment section, this is what has been happening. Hizi ni zile vitu zenye mtu hawezi kuja aseme, oh, niliamka nikapata nimenyolewa, anakufa kimende. Jane anasema but wengine udanganya, sasa utanyolewa aje sehemu za siri surely ukilala kwenda kabisa. Unaweza sema hivyo kwa sababu sio wewe. Mtu hawezi anza kutype. By the way, ninaambianga watu anytime you see somebody saying something, tafadhali. Hiyo ni kitu imemfanyikia. Na kusikia nikiwa Riyadh Debra First, hao wenyewe hawanyoe wala kuoga. Mtu anapita karibu na wewe ananuka kama kondoo sana, hizo nywele zao za vichwa. Like mama, siku utatoka huku hawa wasichana watakufia hapo. Niko hapa. Lakini watu, these things they do happen by the way. Unajua ninaongeanga, unajua niliamua kuleta platform watu wawe wanafunguka roho. Ukiona mtu anasema hawezi enda kupata mtu mwingine amwambie. We are just sharing here ndio watu wengine iwafungue macho. Regina anasema mimi mzee uniuliza kama mimi unyoa, nikamwambia uwa zangu azimei. Akai. Unasimamanga distance gani akikuuliza hizo maswali zote na uwa una face wapi? Ndio maana nilikuwa nasema watu waanze kukua wakali, watu waache kuzoeana na hawa majaduong. Mimi ni Mzabibu anasema I wish nipate Mwarabu kaa huyo aninyoe. Na vile manywele zinakuwa. Lakini wewe ni mzabibu kweli? Patience anasema ndimu umesema inapanguza harufu kwa makwapa ama inapanguza, inakufanya unakuwa fresh. In as much as a lot has been happening to our sister working in this Middle East, we have to understand that in everything they do, They have got their spiritual things behind. Let's not take it easy as we think. Exactly. There's something spiritual behind it. Like it's Jadonga kuoshia nguo number one. Aje sasa. There's something spiritual behind it. Mtu unaamka asubuhi unapata huna nywele. Mwingine alinyolewa hapo, watoto wakaanza kusema, "Oh, ni shambu, ni shambu." Is this real? It is real. It is happening. Finya ndimu hiyo maji, jipake one week, hutanuka tena. Mnasikia watu wangu? Finya ndimu, chukua ndimu, finya. Kama ni tule tudogo tuko hatuna maji, kafinyilie tu pale kwa makwapa. Hiyo harufu itapotea. Harufu iko, watu ni watu, kwani mtu wa mjeia haezi sweat. Jenny anasema kunuka tumezoea, it's like kubus na strong tea kwa guide team, team strong. Bora masiku inaenda and all in all contract itaisha, but if it happened kwa wengine na waombea Mungu awalinde. Amen. Peter anasema but bibi yake akikupata si hapo ni kifo. Saa zingine kama anasema yeye ajui mbona anacheka. Itabidi ucheka, kuna vitu zingine ni za kucheka. Mimi ni mzabibu anasema I'm too lazy to shave myself. Pole sana. Saa zingine wanapanga bibi na bwana, wanataka hiyo nywele waende iwaletee utajiri, utajuaje? Kemto, hi Mam Debra, hi. Kaindi anasema madam aliniambia nanuka makwapa, nikamuuliza kama makwapa yananuka aje. Je, huko chini nanuka ama? Kesho yake nikarauka venye alikuwa anaenda kazi, mimi nikitoka na bagi yangu. Ulimalizia wapi? Nikamwambia nirudishe kwa ofisi. Yeye alikuja akanikumbatia na hiyo kunuka kwangu na akaniambia nirudi nilale. Nikaamka tena ndio nirudi kufanya kazi. Ndio naambia watu, by the way, usiwe muoga, like unaogopa sasa wewe ndio unaogopa sana. Mwambie nirudishe kwa ofisi, utafute ule mtu mwenye anuki. Kama anapenda kazi yako, anakuja anakukumbatia, unamwambukizia kunuka na maisha inaendelea. Utawahi sikia tena akikwambia unanuka. I think wanakuanga na kasoro kwa kichwa yao. Hiyo dapana anasema mimi Kerubo kazi ni kunawa uso na miguu pekee na marashi. Kwanza kama waendi shule wanaweza maliza 3 months bila kuoga, which is true. But wewe wakikuona wanaona like ni kama unaweza toka rangi, wanaona kama uko mchafu, unanuka. They only love our services but they don't like us. And that is a fact. Lakini hiyo mambo ya kupatia watu chance wakuja kukuhumiliate, Ukitunza kashosho hiyo ni sawa, lakini Waiguru na Waititu usijaribu. Usijaribu. Hiyo ni Faith anasema hivyo. Ukitunza kashosho hiyo ni sawa, lakini Waiguru na Waititu usijaribu. Sijui kama unamaanisha ukitunza kashosho ukanyoe. Juu kwa sababu tunasema ni mzee alisema ananyoa huyu maid, anamtoa manguo, anamwambia leta nione. Wacha nicheke kwanza, wangu waliniambia wanamaliza wiki hawaogi, hawakurudia. Kwani huwa wanafunzwa kuongea hivyo? Lazima kila mwanamke Mwarabu aseme hivyo? Maybe it's part of their diet. Ndio nataka tu kuambia watu wakuwe wakali. Tumeshasema kunuka ni national anthem. Venye tuko weusi wanadhani ni uchafu, ni hivyo tu. Jua kunuka ni national anthem, unalipwa pesa yako. Mtu amesema unanuka, hajakupiga, lakini mtu asikuje kukunyoa. Jane anasema hair is more powerful, don't allow mtu aguze nywele yako kwanza. Hawa ikifanyika bila kujua it is a big no, haramu. Hapo haitaki mazoeano, timu kuweni makini. Lakini mama, hao watu si wa Kristo, aki ni Mungu tu. Mimi nilimwambia wewe ndo uogangi kila siku. Tangu hiyo siku alitia, hajaniambia tena. This is true. Na watu weupe huwa wanaona tu weusi tuko na uchafu. Mimi nilikuwa nashika mtoto mdogo hivi, alikuwanga 4 years. Anaenda anaoga, anaoga mara mingi. Anaona kama nimemwachia uchafu. Na hiyo ilinisaidia sana kwa sababu hakuwa ananipea kazi gumu because siwezi mtoa hata pampers. Hiyo alinirahisishia kazi. Mi wangu hata walingi kama naoga ama siogangi.
Hata sijawahi ambiwa nijilete na bado 3 months ni home. We uliangukia na wasichana wetu bado wanaenda Lebanon. Watu wanaendelea kuenda Lebanon. Watu wanaenda tu. Mimi hata watoto wakiona anaangalia kando, tukipatana corridor tunapitana kama father in law wangu. I don't entertain them. I don't entertain them. Yeah. Ninapangia anything kwa mwili yangu mimi, hata kucheka nao siwezi. But na sisi tuwe watu wa kuoga kila siku. Sisi uogeshwangu hata kwa lazima. Lakini point ya leo ni kuwa watu wajisimamie, usizoeshe huyo jadonga kukaribie. Pia hata niingie kwa perfume nikipata tu na wacha wakispray marashi nyuma yangu mpaka watoto wamefunzwa. Unaona? Watoto wamefunzwa, mtoto anashika mapua like hadi upite. Ama unasprayiwa. This is what people go through. Like mama, wewe unafunza au wasichana kabla wakuje huku. That is what I'm doing every day. I'm just creating awareness every day. And that is why I decided to leave this space. Inafunguanga watu macho. Kuna wale watu wenye wajui ni nini inaendelea. Maybe mtu anaweza fika. Ndio maana tangu nianze kuambia watu kunuka ni salamu, sijaona watu wakilia inbox yangu sana. Watu walikuwa wanalianga. Sasa wananiambia nanuka, unanuka aje? Na ni utaki waimbe. Hizo ni salamu. Ama saa zingine unaambiwa usmile utarudishwa kwa ofisi. Una smile ufanye nini? Hujaenda kusmile, umeenda kufanya kazi. Ukikuwa mkali mkali, nilisikia wakisema Wakenya ni hatari. Better wajue hivyo. Ndio upate heshima yako. So that ustiki kwa lane yako pia ufanye kazi. Fanya ile kazi ilikupeleka pale. Okay? So mi nataka kuambia watu tuzidi kupendana, tusaidiane kimawazo. Mimi nimeshaona hii ni therapy yenyewe. Unaona tu kila mtu anasema vitu zenye zinamfanyikia. Kuna mtu alikuwa na stress maybe ameamka akapata amenyolewa, ameona sio yeye ako peke yake, ni watu wengi, sio yeye peke yake ananuka, ni watu wengi. So Team Strong, ukiamua kuvaa tag ya Team Strong, it means wewe ni strong. Kuna siku niliingia kuoga watu wakafungua mlango, uzuri nilikuwa na leso. Iliwaka kaa stima. Hao watu ukicheka nao wanakuzoea, fanya kazi halas. Kabisa. Unawaka kama stima. Huyu mamake anasema siwezi smile, mimi usismile. Usikubali huyo mzee akuzoee. Hao watu, Rosie anasema hao watu tukiwa mpole wanakulingia vibaya. Kwanza asubuhi wananuka kama mbuzi. Ndio anataka watoto wadogo ndio wa manipulate. Ni hivyo. Like mom, kuna human rights. Iko human rights. Mimi mzee jana aliniuliza jana kaa niko na bwana, nilimshow sina, then I wonder mbona maswali. I said it first day, sahi niko na mwaka 2 months, so aliniuliza. Kwa hivyo hujaenda kuulizwa kama uko na bwana ama umeenda kufanya kazi. Hiyo ni wimbo yao tumezoea, bora end month ipewe food na place ya kulala vizuri. Kwa hivyo story ya kunuka, usiwahi kuja kwa inbox yangu kulia ati umeambiwa unanuka. Hapana, sitakusikiza. Utakanyaga chini kama Team Strong. Hapa kila mtu anafanya yake. Ikimaliza kazi kwa room. Hivyo na hivyo ndio utaishi vizuri. Like mama, sijaiambiwa but Riha ni wimbo kwao, but hawaniambii kitu. Sasa mtu umekuwa ukipika tuseme samaki na Waiguru ndio ameamka na kujipuliza marashi na bado atakuuliza ulioga, anataka unuke flowers na umekuwa ukipika. Nakwambia hiyo ni mentality. Hiyo ni mentality tu ya watu kusema maid ananuka. Hiyo ni madharau iko kwa vichwa zao yenye haiwezi toka. Ni sisi sasa tucheze chini, tujue tu mtu akisema tu isikushtue. Isikushtue like sasa unashtuka nini? Hiyo ni mambo ya kawaida, wewe sema maliza, mimi niko na kazi yangu nafanya, unilipe pesa yangu, nishughulikie mahitaji yangu nyumbani, back home. Hivyo tu.
Ni ukuwe strong. Ukiamua kuwa team strong, ni lazima ukuwe strong. Fena anasema kwenda Gulf inatakanga watu strong, si watoto wake. That is what I say every day. Sio mtoto wa form 2 anaenda anatafutiwa passport anaenda. Sio mtu hujapitia shida unakimbia. Gulf inataka mtu mwenye amewahi fungiwa mlango, hajalipa rent, ameface rejection maisha yake yote. Anataka kuanza maisha fresh. Anataka kujijenga tena. Sio ya watoto wadogo. Tuliambiwa ukiulizwa kama tuko na mabwana tu aseme ee, hata kama huna. Hiyo inakuanga mzuri, lakini mbona wanataka kujua? Wanataka bwana yangu akuja wafanyie kazi ama ni mimi nawafanyia kazi? Unajua za zile mimi naambianga mtu jua hawajakuzoea mapema kuwa mkali. Kabla hawajakunini, hawajakuzoea kuwa mkali, washindwe kukuelewa. And what utafanya aje? Sasa unafanya nini? Utamshautia back. So mnanisikia? Nataka kujua, nataka kujibu swali moja hapa nikimalizia show. So kuna mtu anasema hapa hivi, mimi sauti imepotea. Saa hizi imepotea bado? Kama unanisikia sema hi. Ikiwa unanisikia just say hi. Saa hii tumekusikia. Okay, thank you. Like mama nilipata Myahudi mzuri, she treats me well. Kuna mwingine anasema kuna Mganda alikuja msichana wa boss akamwambia yeye ananuka. Kwa kila nyumba kuna mtoto mmoja atatumika kukuhangaisha. Ujue hivyo. Alafu kuna mtu anasema na mtoto akikushautia unafanya aje? Unatoa macho. Hakuna kupiga mtoto wa Mwarabu, wewe uliamua. Mtoto akikutemea mate unajipanguza ukienda huko mbele. Kwa sababu hao watoto wao wanawatreat kama gold. Na mama wasichana wa Lebanon waliomu Friday na wengine leo saa hii wako Saudi wakihome. Watu wa Lebanon wanaenda, kuna wenye wanaingia wataingia leo. Ni chini ya maji na watu wenye hawakuwa wanasikia, I think they are learning something. Watu wako kwa shelter, shelter ziko mbili Lebanon. Kama unahangaika unitafute nikuonyeshe hiyo location ya shelter. Kuna shelter mbili Lebanon. So watu wajue tu kuna watu wanaenda nyumbani. So kama uko mahali umekwama, you can reach me out. Mimi I just share with you the location ya shelter. Hivyo tu, that is the only I can do because watu wanakuja nyumbani. So nilikuwa nasema mtoto akikushautia unajikunja. Kama wewe ni short tempered, hiyo Gulf sio yako. Mtoto atakushautia hata kama ni wa miaka 3 and there is nothing you can do. Au watoto ukiwapiga, ukiinua mkono yako juu ugonge mtoto unaozea jela. That one you should know. Mtu asikuje kusema oh, mimi niliwapiga nikawatandika. Wewe utapiwa mpaka uparale, utapiwa ufure mwili wote. Mtoto akikutemea mate ni kujipanguza. Unaendelea na kazi. Mtoto akikushautia, kwa kila nyumba kuna mtoto mmoja atatumwa kuhangaishe. That is what you need to know. So watu wajue hivyo. I think naweza kumaliza show ya leo. In case you have anything you want to talk to me, come to my inbox. I've already given out my number. Like mom, niligoma kwa nyumba ya kwanza kenye niliona we demonic house is a long story we, but God saved me. Amen. Watu hawaaminingi hizi mambo ya demonic iko, but I want to tell people that watu waombe Mungu na wakumbuke kulipa tithe. That is the only secret of surviving hizi countries. Mengine baadaye. So I just want to thank you for tuning in. Mimi nilikataa kusumbuliwa na watoto. Hakuna kusumbuliwa na watoto, watolee macho. Na nataka kuwashukuru sana for those people who have promoted me. Ninauza mchele. This is the last thing I do.
That is my number. Ukitaka mchele, you can reach me out, and this is my page. So I'll keep on updating you guys. I love you so much. Tunahitaji kukuwa na positive energy towards one another. I'm going to share our show yenye tulikuwa nayo TikTok pale muone kenye watu wanapitia, but at least najua iko ready. We are done. So yawa my tempo haiwezi niruhusu nicheke na watoto. Hawa, but I thank God they fear me and that is my strength. Kabisa. Ndio nilikwambia uone hata mtoto akikuangalia unakaa ni kama unatongozwa na utaki. That is the only way you are going to survive. Kwa sababu hiyo itakuwa tu your strongest point. Aki like mom, hiyo madharau aki mtoto, aki ni mtoto ehe. Asante sana na sisi tunakupenda. Mom, nice evening. Thank you so much guys. I love you. See you tomorrow. Tukutane mapema between 5 and 6 a.m. That is when we do our morning devotion. Ndio tunaanzanga siku yetu na Mungu na inaisha salama. So thank you guys. I love you. See you tomorrow.